Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa maisha ya kila mmoja wetu. Namshukuru Mungu kwa baraka ambazo Mungu anazidi kututendea katika maisha. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaposali, tunapomtumainia Mungu, hutulinda, hutuongoza, hutufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 16, tasoma mstari wa 19 hadi 31. Wakati ule Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu tajiri aliyezoea kuvaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na alijifurahisha kwa kufanya sherehe siku kwa siku. Mlangoni pake alilala maskini, jina lake Lazaro, aliyejaa vidonda. Alitamani kushibishwa walau makombo yaliyoanguka kutoka meza ya tajiri. Wakaja pia mbwa wakamlamba vidonda vyake. Siku moja maskini alikufa, akachukuliwa na malaika kifuani kwa Abrahamu. Kisha tajiri akafa, akazikwa, na katika mateso yake Jehanamu aliinua macho akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro kifuani pake. Akapaza sauti akalia, Baba Abrahamu, unihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole kwenye maji, apoze ulimi wangu, kwa maana nateswa sana katika moto huu. Abrahamu akajibu, Mwana, kumbuka ya kuwa wewe ulipokea mema yako wakati wa maisha yako duniani, bali Lazaro alipatwa na mabaya. Sasa huyu anatulizwa, bali wewe unateswa. Na juu ya hayo kuna shimo kubwa kati yetu na yenu, hata kama watu wangetaka kuvukia kwenu hawawezi, wala wa kwenu hawawezi kuvukia kwetu. Akasema, basi baba, ninakuomba umtume Lazaro aende katika nyumba ya baba yangu, maana nina ndugu watano, awaonye wasije wakafika pia mahali hapa pa mateso. Lakini Abrahamu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize hao. Yeye akasema, sivyo baba Abrahamu, bali mtu akienda kwao kutoka kwa wafu watatubu. Yeye lakini akajibu, wasipowasikiliza Musa na manabii, hawatapokea hata ushuhuda wa mtu aliyefufuka katika wafu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mbwa wasitushinde na utu. Mbwa wasitushinde na utu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Ujue mtu akikutukana, akikwambia we umbwa, utakasirika. Utasema, Father, huyu mtu amenitukana vibaya. Kwa nini ameniita umbwa? Kwani mimi ni umbwa?
Lakini kwenye siku ya leo mbwa wameshinda huyu tajiri na ubinadamu na utu. Hauwezi kuwa unakula chakula mzuri, hata yenye imeanguka chini hauwezi ukampea mtu ambaye yuko kwa geti yako, unamuona kila wakati na unajua hana, na huwezi ukamsaidia, alafu fikiria wewe ni mtu mzuri. La, wewe sio mtu mzuri, hauna utu, hauna ubinadamu. Utu ni pale ambapo unapoangalia maisha ya mtu, kuna msukumo fulani ndani yako ambao unakuambia wacha nikamtendee mema, wacha nikamtendee mazuri. Huo ndio utu. Unaanza kujiweka kwenye viatu zake. Ningekuwa mimi katika hali ya Lazaro, ningependa hata mtu anisaidie chakula nikule. Ningependa hata mimi mtu anisaidie chakula nifanye nini? Nikakule, nikale. Huo ndio utu. Utu kwa kiwango chetu kama wanadamu ni roho ya umungu ndani yako. Je, uko na utu? Je, ukikutana na mwenye njaa, ukikutana na mfungwa, ukikutana na mwenye ako uchi, ukikutana na mwenye ako na changamoto fulani, je, unaguzwa aje? Je, ndani yako unasikia aje? Unasikia umsaidie? Unasikia usimame na yeye? Unasikia aje ndani mwako? Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndo tutasema uko na utu. Hapo ndo tutasema uko na ile roho ya Mungu ndani yako, kwa sababu unaguzwa na mahitaji ya mwenzako. Tuishi tukijua kwamba jinsi tunavyowatendea wenzetu ndivyo tunavyojitayarishia maisha ya mbinguni. Tunajitayarishia maisha ya mbinguni au tunafanya tukose maisha yetu ya mbinguni, tukose kumuona Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema, Kristo mwenyewe alisema, tunapowasaidia, tunaposhughulika na mahitaji za hawa wadogo kwa njia ya kipekee, tunakutana na yeye, tunamhudumia yeye na hatatuacha, hatatuacha, atatutetea na kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hatatuacha, hatatuacha.
Kwenye somo letu la leo tumekutana na tajiri ambaye alikuwa anavaa vizuri na kila siku ni party, kila siku party after party, sherehe sherehe. Hata hana wakati wa kuenda misa, hana wakati wa kuenda kumwabudu Mungu. Hakuwa na wakati. Yeye ni sherehe, ni sherehe na sherehe. Sherehe, sherehe, sherehe. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia tunakutana na Lazaro. Lazaro ni kama kuwakilisha wasiojiweza katika jamii, wagonjwa katika jamii, wale ambao hawana nguo, hawana chakula katika jamii. Tunakutana nao kila siku barabarani, wanakuja katika maboma zetu, wanakuambia sina chakula. Tunaongea kwa genuine cases, sio wakulaghai, hapana, watu wa ukweli. Kuambia sina chakula, hata asipokuambia unamuona, tunajua huyu mtu kilichomleta hapa kwangu ni njaa. Huyu mtu kilichomleta hapa kwangu ni njaa, sio kitu kingine. Kwa hivyo unachomtendea huyu ambaye ako na hitaji ni jambo la muhimu sana. Huyu tajiri yeye aliendelea na sherehe zake, hakujali Lazaro, na Lazaro alikuwa mlangoni pake. Lazaro amekuwa kwa mlango amelala, lakini haezi saidika, haezi mshughulikia. Na vidonda hata haezi mpeleka hospitali. Asema pati ya kesho sitakuwa na pati kesho, hizo pesa wacha nitumie nipeleke huyu hospitali. Hangeweza kufanya hivyo, alikuwa mgumu sana. Ni wale watu ambao unaona shida ya mtu lakini ni kama hujaiona. Ni wale watu ambao unaona shida ya mtu alafu unaangalia ni kama haujaiona. Mimi sijaona. Haushughuliki, haujiguzi. Kwamba hainihusu, mimi nitaendelea na maisha yangu. Sawa, Mungu yuko. Hauwezi puuza maisha ya mtu, kusaidia maisha ya mtu, ati mimi naendelea na maisha yangu, ufikirie mambo yako itakuwa vizuri. Haujui ni kwa nini Mungu alikubariki na kile ambacho uko nacho. Ni kwa sababu ya huyu ambaye yuko kwenye mlango wako. Na tena hata huyu mtu hahitaji mambo mengi. Mpeleke tu hospitali, atibiwe hizo vidonda, mpe chakula kidogo, basi mpe nguo kidogo, wardrobe zako zimejaa, mpe nguo kidogo. Huyo mtu hakuulizi mambo mengi. Haulizi mambo mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Haulizi mambo mengi, ni kidogo tu. Tajiri Lazaro alikuwa amekaa kwenye mlangoni. Tajiri anakuwa na sherehe kila siku, yaani inamaanisha anapita hapo kila siku akienda shopping, kuja kuwapikia wageni, sherehe iendelee. Na kwenye hii scenario tunahusika wote. Jiulize, hii sherehe party after party yenye alikuwa anatengeneza, si alikuwa anaalika watu? Hata watu wenye walikuwa wanakuja kwa huyu mtu si wangesema na huyu ni nani? Kwani hawezi pata msaada wowote? Hatuwezi jiuliza. Hata umuulizeko mwenye, na huyu nani ako kwa geti yako tunamuona kila siku? Ni babu yako. Ndio sema hapana. Nikamjinga kingine kamekuja niambia hapana, usiseme hivyo. Hebu tumsaidie. Hakuna mwenye alishughulika. Neno la Mungu linasema hivi, umbwa walikuwa wanakuja wanamlamba vidonda vyake. Sasa kampani yake, watu wake ambao walikuwa wanakaa naye karibu ni hao umbwa. Tayari Lazaro ni mtu inatakana akae na sisi watu, lakini sasa wanaokaa naye pale kwa gate ni nani? Umbwa. Sasa tayari hata kampani ya kibinadamu peke yake hakuwa nayo, na walikuwa wanamlamba vidonda vyake. Nimesema umbwa wasitushinde na utu. Kwa sababu gani? Inasemekana kwamba umbwa akiwa na kidonda kwenye ulimi wake kuna hizo mate zake ama nini, ni kama dawa. Anapojilamba kwenye hiyo kidonda ni kama anajiekea dawa. Kwa hivyo hata umbwa walikuwa na huruma sana, wakaanza kumlamba nani? Lazaro. Wanamlamba sio kumuuma, sio kumdhuru, wanamwekea dawa yao, kwamba kama hii dawa inatusaidia sisi kwenye vidonda zetu, wacha tukamwekee na huyu naye pia akapone akavizuri. Hazikuwa zinamshambulia, hazikuwa zinamshambulia. Tumsifu Yesu Kristo. Hazikuwa zinamshambulia, hazikuwa zinamshambulia. Yaani umbwa wameonea Lazaro huruma mpaka wanasema chenye tuko nacho ndo tutakupea. Wamempa company, tena wanampea dawa yao ya vidonda. Na sisi wanadamu tuko tunaangalia, tunaendelea na sherehe na sherehe, tunaendelea kushughulika na maisha yetu Binafsi, bora mimi nimefurahi. Ujue tuko nao watu wengi sana, bora mimi nimefurahi, bora mimi niko vizuri, haijalishi wenzangu wanapitia maisha gani, bora mimi niko sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, maisha ya bora mimi niko sawa inafanya tunakosa utu, tunakuwa na ubinafsi mwingi. Tunakuwa na ubinafsi mwingi. Bora maisha yangu iko vizuri, sijali ya watu wengine, sijali watu wengine wanaumia, wamelala njaa, wamevaa nguo, ni wagonjwa, wametibiwa, hainihusu. Tuko kwenye msimu wa Kwaresma. Wacha mashida za wengine zikuhusu. Usikie uchungu kwamba jirani yako, ndugu yako, mtu yeyote, hata stranger, kwamba anaumia. Usikie uchungu na huo uchungu ukusukume umsaidie. Leo umbwa wameshinda huyu tajiri na utu, wamempea Lazaro company, pia wamempea dawa yao. Pia wamempea nini? Dawa yao. Tusiache umbwa, wanyama umbwa watushinde na utu. Huu ni msimu wa Kwaresma, ni msimu wa kusali, kufunga, kutoa sadaka, kusaidia watu, kusaidia kanisa. Umeona kuna hitaji mahali, saidia. Umeona huyu mtu anapitia changamoto fulani, anahitaji msaada wako, msaidie. Acha kuwa mgumu wa moyo. Acha kuwa na uchoyo. Uchoyo wako na ubinafsi wako utafanya ukose ufalme wa mbinguni. Na yule ambaye ulikuwa unamwangalia kimadharau, utashangaa kumwona yuko mbinguni amekaa. Ujue maisha yetu haiishii hapa ulimwenguni. Kuna mahali tunaenda. Utaendaje huko mbinguni ila hali haujaishi vizuri na hujakuwa na utu? Ila hali hujakuwa na utu kwa wenzako. Shika maisha matakatifu ya kujali wenzako.
Kwa hivyo tajiri hakufanya lolote kwa Lazaro na itamcost. Lazaro alitamani kupewa hata chakula ambayo imeanguka chini, lakini hakupewa. Siku moja maskini alikufa, akachukuliwa na malaika kifuani kwa Abrahamu. Kisha tajiri akafa akazikwa. Umeona tofauti? Maskini huyu Lazaro amekufa, amechukuliwa kwenye kifua cha Abrahamu. Tajiri amekufa akazikwa. Tayari mambo yake imeanza kuwa mbaya. Watu wanachukuliwa na malaika na wewe unazikwa. Na ndio baadaye akaona akiwa kwenye mateso. Tumsifu Yesu Kristo. Nini kilimpeleka huyu tajiri kwenye mateso? Ni dhambi ya kutowajibika. Kuna dhambi zingine tunatenda, yani unaona kitu ingawaje akikuhusu but unakataa kuact. Hata kama huyo maskini huyo Lazaro sio ndugu yake ama mtu wa ukoo wake ama hajamuita kwamba kuja kwangu kuna sherehe nitakupea chakula, kwa kukutana na mtu kama huyo usipomshughulikia inakuwa ni dhambi. Usipomshughulikia inakuwa nini? Dhambi. Ndio ilifanya tajiri akaenda kwenye moto, kwenye mateso. Na akiwa kwenye mateso akaona Lazaro yeye ako kifuani mwa Abrahamu, ako vizuri. Sasa ndio anaanza kuomba asaidiwe. Anaambiwa hapana, hatuwezi, hata katikati yetu kuna mtaro, kuna shimo, hatuwezi tukaje kukusaidia. Wewe ulikula raha yako, saizi ni Lazaro akule raha yake. Pambana na hali yako. Ulijitakia, maana nalikuwa na njaa hukunipa chakula, nalikuwa mgonjwa hukunitembelea, hukunitibu. Nilihitaji hata mtu wa kukaa naye hukuja. Huyu tajiri anaomba, anasema basi tuma mtu kule, ndugu zangu wako nao pia wanafanya vivi hivi. Ndugu za huyu mtu ni nani? Ni mimi, wewe. Sisi wale ambao tunaona watu ambao kuna uhitaji na hatuwasaidii, tunawapuuza na kuwaacha. Wanaambiwa wasikilize manabii, wasikilize mapadri wako, wasikilize walimu wa dini, wasikilize neno la Mungu. Na mara nyingi hawa watu wanapuuza hata neno la Mungu. Hawa watu wanapuuza neno la Mungu. Kwa hivyo wasiposikiliza, mimi na wewe tusiposikiliza neno la Mungu, tusiposikiliza mapadri ambao tuko nao na tushike yale mafundisho ambayo wanatuambia, basi itakula kwetu. Hakuna mtu mwingine atakuja kutuambia.
Inaisha hivyo na tungojee jehanamu. Lakini tukibadilika, tukishika maisha yetu, tuwe na utu, tuwe na ubinadamu, tuishi mafundisho ya kanisa, Injili vizuri, tutende mema, tujali wenzetu, ufalme wa mbinguni utakuwa katika mikono yetu. Ufalme wa mbinguni utakuwa katika mikono yetu. Tuombe na tusali sana, ili Mungu aendelee kutuongoza, ili Mungu aendelee kutulinda. Tuombe neema ya unyenyekevu na neema ya kuweza kuona mahitaji ya wenzetu ambao Mungu amewaleta mbele yetu. Mungu hajakubariki tu ya kwako peke yako. Chochote ambacho Mungu amekupa ni chako na pia cha kusaidia wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio, wewe ambaye unanisikiliza, kweli mbwa wasitushinde na utu au ubinadamu. Wasichukue maadili ambayo nitakani kuwe yetu na sisi tuko, haitakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa, kutukumbusha turejelee, turudie ubinadamu wetu, roho yetu ya utu ambayo ni roho ya umungu ndani yetu, tuweze kuwajibika na kutendea wenzetu mema. Tuko na watu wengi ambao wanapitia changamoto nyingi, wanapitia shida nyingi. Tunaomba Mungu akutane nao. Tunaomba Mungu atupe moyo wa kuwasaidia. Tuko kwenye kipindi cha Kwaresma cha kutoa sadaka, kufunga na kuomba, kusaidia wenye mahitaji. Mungu utupe moyo wa ukarimu, moyo wa kusaidiana, tuweze tukawasaidia wale ambao wanahitaji msaada wetu. Pia tupe macho ya kuona mahitaji ya watu na tuweze kuwasaidia. Mungu atende na atende kabisa. Na waombee nyinyi pia na mahitaji yenu, Mungu akakutana na mahitaji yenu. Tushike maisha ya kiroho, maisha matakatifu, na tushike mafundisho ambayo tunafundishwa na mapadre, tunafundishwa kanisani, yatusaidie kutembea katika njia za Mungu. Mungu akutane na mahitaji yenu ya kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee, tuwe na utu, tuwe na ubinadamu, tuweze kuona mahitaji ya wengine na kuwasaidia. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea nguvu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga, mubarikiwe sana.